Ibrahim Sane amewasilisha pendekezo la kupiga marufuku matumizi ya paa zote aina ya asbestos kote nchini. Mbunge huyo amedokeza kuwa paa hizo husababisha maradhi ya saratani, huku maeneo ya Nyeri, Meru na Uasin Gishu yakiongoza kwa idadi ya watu wanaotumia paa hizo. Ni mjadala ulioungwa mkono na wengi, wote wakieleza hili litasaidia kukabiliana na magonjwa ya saratani. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula sasa ametoa wito kwa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kushirikiana na idara ya mazingira NEMA kuhakikisha pendekezo hilo limetiliwa maanani.
Residents of Wajir North constituency and other affected parts of the country draw the attention of the House to the following. One, that shelter is one of the basic human needs that secures human habitation and provides sense of security. That the quality of construction material, including the safety of roofing materials, is important as it guarantees dwellers protection, healthy living, including safety of rainwater harvested for domestic use. Third, that Article 42 of the Constitution recognizes the right of every Kenyan to a clean and healthy environment, protection of the environment for the benefit of present and future generations.
Like a case in point is Kahawa West. Most of those houses that were built by the city council then were actually roofed with asbestos.
Honorable Speaker, this is something that is about time that our Parliament, the National Assembly dealt with. It is clear that nobody is using asbestos for new buildings, but the asbestos that exists as roofing materials are materials that were used buildings.
I commit the petition to the Public Petitions Committee, but ideally, the Environment Management Agency, NEMA, should be called to account on why we still have these materials in our environment. So, Majority Leader, kazi kwako.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inatupatia awamu ya kwanza.